Hizi ni kelele za nini? Mmepigana vita gani?
Hizi ni kelele za nini? Mmepigana vita gani?
Hizi ni kelele za nini? Kwani mmepigana vita gani?
Hizi ni kelele za nini? Mmepigana vita gani? Yeah.
Ah, yeah. Kelele za washindi, Bwana ametupigania,
ametupa kushinda.
Kelele za washindi, hey, yeah.
Aye, aye, aye. Aye, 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 aye.
Kelele za washindi, hizi ni kelele za nini? Mmepigana vita gani?
Hey. Hizi ni kelele za nini?
Makofi mengi kwa ajili yao tafadhali. Na mimi naamini mambo yanakaa vizuri. Lakini makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi ambaye tayari ameshafika katika viunga hivi. Safi. Wakati huo protocol inazingatiwa, mambo yawekwe sawa. Safi. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Makofi mengi. Mwonaji anasogea kumpokea mgeni rasmi. Safi, inapendeza. Makofi na vigelegele. Rasmi anapata upepo kidogo. Wakati huo
Shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Chini, chini, chini.
Ongeza makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Chini. Maaskofu na viongozi wa serikali wanaingia. Maaskofu na viongozi wa serikali wanaingia kwa moja kwa moja. Tusimame, tusimame, tusimame juu.
Wageni waalikwa tusimame. Tuwapokee maaskofu na wageni waalikwa wanaingia. Makofi na vigelegele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara nyingine tena.
Naomba kwa heshima kubwa, kabla tujaanza ibada hii, niombe Mzee Absalom aseme sala, aombe ombi. Pelekeni microphone hapo, afungue ibada yetu hii kwa heshima mbele za. Naomba mpe microphone pale alipokaa.
Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni yeye yule tangu kale hata leo. Uliwachagua mitume ukawasimika kwa ajili ya kazi yako maalumu. Angalia sasa, tumesimama hapa, tuko katika kazi ile ile na kwenda kusimika mtumishi wako. Naomba Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi katika ibada hii. Mbariki mtumishi wako ambaye atasimamia ibada hii kuongoza, na sisi sote tulio mbele ya uso wako tunahitaji kuguswa na wewe, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba hivyo. Amen.
Amen. Tutaanza ile sehemu ya pili. Utaitikia kama una hiyo karatasi ili tuwe tuna ibada yenye umoja. Ubarikiwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ubarikiwe ufalme wake sasa na hata milele. Amina.
Mwenyezi Mungu ambaye kwako wewe mioyo yote iwazi, mahitaji yote yanajulikana, kwako hakuna basiri lisilojulikana. Takasa mawazo ya mioyo yetu ili tukupende kwa kweli na kwa Roho wako Mtakatifu kwa ukamilifu na kulitangaza jina lako takatifu kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tutasoma Zaburi 43. Tutasoma Zaburi 43 sehemu ya kiongozi nitasoma, halafu watu taitikia sehemu inayofuata. E Bwana, unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki, niokoe na mtu wa hila asiye haki.
Kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliye nguvu zangu, kwa nini umenitupa? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea?
Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako.
Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu,
Kwa
Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu, nitakusifu kwa kinubi, Mungu wangu.
Mungu, Mungu
Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awahifadhi na kuwatakasa. Mwenyezi na Bwana wa rehema awajalie msamaha na ondoleo la dhambi zetu zote, awape maisha mapya na neema na faraja ya Roho Mtakatifu kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amina.
E Bwana, ufumbue vinywa vyetu
Na midomo yetu itatangaza sifa zako.
E Mungu mchungaji wa milele unayetunza kanisa lako kwa njia nyingi na kutuongoza kwa upendo, msaidie mtumishi wako Lameck Maguluchini kama askofu kwa ajili ya Kristo kulichunga kundi lako. Msaidie ili awe mwalimu mwaminifu, kiongozi mwenye hekima na kuhani mtakatifu. Tunaomba haya kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako ambaye huishi na kutawala pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele na milele.
Amina.
Naomba watu wote tuketi, na wale walioandaliwa, askofu mteule atarudi mahali ambako anafahamu, na wale walioandaliwa kumleta watamleta mbele ya askofu. Wengine wote tuketi. Kama kuna wimbo wa kitabuni unaweza kuwa unaimbwa wakati zoezi linafanyika. Asante.
Sanduku la agano limeingia kambini sasa. Ongeza makofi. Zimebeba na makuhani. Haleluya. Makofi na vigelegele.
Makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Hao walioko pembeni ni wawakilishi kwa niaba ya kanisa la kambi ya Waebrania, na kwa msingi wa ibada hii wao ndio watamleta. Wana maneno watakayosema kwangu. Karibuni tuende na ibada. Tuendelee kusimama kama tulivyo kwa utulivu. Mngewapa maiki mbili, maana sauti zenu zitabaki.
Askofu Mkuu Charles Sosthenes Sekelwa, Askofu Mkuu wa makanisa ya CECT, tunaamini kuwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu Mungu amemchagua Lameck Kasumba Maguluchini, hivyo tunamleta kwako na kuomba kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu umweke wakfu kuwa askofu katika kanisa moja takatifu Katoliko na Apostoliko.
Askofu Mkuu mteule, waheshimiwa mababa askofu, viongozi wetu wa serikali, wachungaji, ndugu waumini wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Ifuatayo ni historia fupi ya Askofu Mkuu mteule Lameck Kasumba Maguluchini. Yeye ni mtoto wa nne katika familia ya kichungaji. Wakati askofu mkuu mteule anazaliwa, baba yake mchungaji Zakaria Benjamin Maguluchini, mzaliwa wa Nkinga, Igunga, Tabora, na mama yake mzazi Bi Silvia Damson Meta, mzaliwa wa Kirumbi, Sikonge, Tabora, walikuwa wachungaji wa kanisa la FPCT tawi la Kigamboni, tawi walilolichunga kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1980 kanisa lilipohamishia Ikwiriri, Rufiji, Pwani. Mwaka 1976 mwezi Machi, Bi Silvia Damson Meta alikuwa na ujauzito wa miezi 6 wa askofu mkuu mteule. Alianza kupata maumivu makali tumboni kwenye nyonga ya kushoto. Maumivu hayo makali sana yaliyoshuka hadi kwenye mguu wake wa kushoto, hali iliyopelekea kushindwa kutembea vema. Baada ya kupimwa, aliambiwa mtoto amelala tenge, yani badala ya kulala chini juu, mtoto alikuwa amelala kushoto kulia. 26 weeks pregnant transverse lie. Na kichwa chake kilikuwa kimejificha ndani ya nyonga ya kushoto ya mama. Madaktari walimtia moyo mama kwamba mimba itakapofikisha wiki 29 hadi 30 mtoto atageuka mwenyewe, hivyo asiwe na shaka. Miezi iliendelea, lakini mtoto hakugeuka. Jitihada za kumgeuza mtoto zilishindikana kutokana na kichwa kushindwa kuchomoka kwenye nyonga ya mama. Madaktari walimwambia mama, kadri mtoto anavyokuwa tumboni ndivyo nyonga yake itakavyozidi kutanuka na ndivyo tatizo litakavyozidi kuongezeka na pengine akapoteza maisha ama kupata kilema cha kudumu. Mama aliweka imani kwamba mimba itakuwa na atamzaa mtoto salama, hivyo alipewa bed rest. Hadi miezi 9 ya kujifungua ilipotimia, mtoto alikuwa bado amelala tenge, hivyo mama alipaswa kujifungua kwa operation. Kwa imani mama alikataa operation. Alimuomba Mungu maombi ya maagano, yani nadhiri, kuwa Mungu, ukiniwezesha kuzaa mtoto huyu kawaida bila operation, mtoto huyu atakutumikia siku zote za maisha yake na ndiye atakayenilea na kunitunza uzeeni. Nieleweke kwamba sio kwamba watoto wengine hawana jukumu hilo, hapana, wana jukumu hilo, lakini hapa naelezea historia ya kuzaliwa kwa mtoto ambaye leo atawekwa wakfu. Tuna imani kuwa hapa alipofika ni matokeo ya agano la mama yake. Nadhiri zingine ambazo mama aliziweka kwa Mungu tunazihifadhi kwa sababu maalum. Hatimaye siku ya Jumamosi ya tarehe 12 mwezi wa 6 1976 majira ya saa 12:30 asubuhi, Mungu alijibu maombi. Mama alijifungua kwa njia ya kawaida huko Kigamboni hospitali. Kutokana na ukubwa wa nadhiri ambazo mama wa askofu mkuu mteule aliziweka kwa Mungu, waliamua kumpa mtoto jina la babu yake mzaa mama, yani Kasumba. Kesho yake jioni, siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 1976, mama aliagwa na kurudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, maumivu katika mguu wa kushoto yaliongezeka sana, hivyo akarudishwa hospitali.
ya hospitali ya Kigamboni ambapo walimpa rufaa kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja ambapo pia walimrufaa kwenda hospitali ya Muhimbili. Mama alilazwa maternity ward iliyokuwa chini ya mtoto iliyokuwa chini, na mtoto alipelekwa wadi ya mtoto ya watoto iliyokuwa juu gorofani. Utaratibu ulikuwa mama anapewa namba na mtoto anapewa namba ile ile ya mama, kitanda kinakuwa na namba ile ile. Huduma zilikuwa nzuri na baba mzazi wa mtoto alifika kila siku kumwona mama na mtoto wake. Lakini mwezi mmoja baadaye wakiwa hospitali Muhimbili, yani mwezi Julai, tarehe na hifadhi kwa sababu ya msingi, Mchungaji Zakaria Benjamin Maguluchini, baba wa mtoto, alipofika Muhimbili na kutaja namba ya mtoto, nesi wa zamu alimjibu kuwa hako katoto ka Kinyamwezi kalishafariki kutoka wiki moja iliyopita. Baba alichachamaa, maana alikuwa akifika kumwona mtoto na mama na mtoto kila siku, hivyo hata jana yake alifika na mtoto alikuwa hai na mzima wa afya. Alihitaji kupitia faili la mtoto na usumbufu na majibiziano ya muda mrefu, hatimaye walimpatia faili ambalo lilionyesha taarifa za kifo cha mtoto tangu wiki moja iliyopita. Baba alilazimisha kuingia ndani ya wadi kinyume cha utaratibu na kukuta mtoto akiwa hai kwenye kitanda chake kile kile kilicho na namba yake na mtoto akiwa hai na namba yake ile ile mkononi. Ndipo baba mzazi wa mtoto alichukua hatua ya kuona uongozi wa juu wa hospitali ya Muhimbili ili kuupa taarifa ya tatizo lililojitokeza na kuomba mtoto na mama yake wapewe ruhusa kutoka hospitalini siku ile ile. Ombi lake lilikubaliwa na uongozi wa hospitali ya Muhimbili ambapo aliondoka na mama na mtoto, ingawa mama alikuwa bado akitembelea magongo kutokana na ulemavu aliyopata baada ya kujifungua. Kwa imani ile ile, baadaye mama alipona mguu wake na hadi leo ni mzima, anatembea kawaida. Kwa neema ya Mungu, wazazi wote wawili wamejumuika nasi katika tukio hili. Kama haitoshi, mama yake na askofu mkuu mteule Bi Silvia Meta amelelewa na kaka yake mzee Absalom Martin Meta ambaye ni askofu mkuu mstaafu wa kanisa la FPCT Tanzania, na yeye amejumuika pamoja nasi siku ya leo. Naamini maelezo haya ya awali ni muhimu sana katika kumwelezea askofu mkuu mteule kuwa ni uzao wa kikuhani na ni mtoto wa agano. Hivyo baada ya kuwekwa wakfu kusimikwa, sanduku la agano la Bwana litakuwa ndio Archbishop seal yake. Elimu Mungu, theology. Askofu mkuu mteule ni daktari wa falsafa ya elimu Mungu kutoka chuo kikuu cha Abundant Word Bible College na ya nchini Marekani. Huku elimu yake ya diploma stashahada ya Biblia aliipata katika chuo cha Lake Tanganyika Christian College LTCC Kigoma, kilicho chini ya Christian Life College kilichopo Illinois, USA. Elimu ya kawaida ya dunia hii. Tofauti na elimu za Biblia, Askofu mkuu mteule Lameck Kasumba Maguluchini elimu yake ya msingi aliipata mwaka 1984 hadi mwaka 1990 katika shule ya msingi iliyoko Tutuo Sikonge, Tabora. Hivi sasa anajiendeleza na masomo mengine. Baadhi ya walimu na wanafunzi wenzake wamejumuika pamoja nasi hapa. Baadhi ya kozi: vyeti vya mafunzo ya kompyuta 1997, cheti cha mafunzo ya udereva 2006, cheti cha mafunzo ya udereva 2016, cheti cha jinsi ya kufundisha watoto na vijana, cheti cha jinsi ya kuanzisha vituo vya watoto nursery and daycare, cheti cha msingi wa mafunzo ya watoto na vijana 2017, cheti cha jinsi ya kutoa elimu ya Biblia katika sekta binafsi na za umma, vyeti kadhaa vya ujasiriamali, cheti cha mafunzo ya kukuza ujuzi wa kazi, cheti cha kozi ya uandishi wa miradi, cheti cha stashahada ya saikolojia na ya tabia ya maumbile. Kubatizwa. Askofu mkuu mteule alibatizwa na mchungaji Azoli M. Fumbuka mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 1994 katika kanisa la FPCT huko Ilolangulu, Tabora. Kazi ya utumishi wa Mungu. Askofu mkuu mteule alianza kumtumikia Mungu tangu akiwa mtoto mdogo chini ya kanisa la FPCT ambako aliwahi kuwa mwalimu wa kwaya Mwalimu wa neno la Mungu, katibu wa idara ya vijana na watoto na mhubiri, hadi mwaka 1997 alipohama kanisa la FPCT na kujiunga na kanisa la EAGT ambapo alimtumikia Mungu kwa nafasi ya katibu wa idara ya vijana, mwinjilisti, katibu wa idara ya uinjilisti na mchungaji mpaka mwaka 2002 alipojiunga na kanisa la PEFA akiendelea na nafasi yake ya uchungaji na katibu wa idara ya uinjilisti, semina na mikutano ngazi ya wilaya. Siku ya Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 11 2004, Askofu Mkuu mteule akiambatana na mchungaji Alphonse Sali wa kanisa la Pentecostal Missionary Church PMC aliyekuwa ametumwa Mwanza na Askofu Daktari Gervas Martin Masanja kwa kazi ya umisheni, waliwasili jijini Mwanza wakitokea mkoani Tabora na kupokelewa na mchungaji Godlad Jesse Deuli. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali baada ya kufanya kazi ya umisheni walijikuta wakitumbukia katika biashara ya umachinga hadi mwaka 2006 pale mchungaji Godlad Jesse Deuli wa kanisa la CECT alipogundua hazina iliyojificha ndani ya mtumishi huyu na kuamua kumlea nyumbani kwake kwa lengo la kumrudisha kwenye utumishi, ambapo alianza kama mwimbaji na mwalimu wa kwaya. Hatimaye mwaka huo huo wa 2006 alipewa daraja la uinjilisti na baadaye katibu wa idara ya uinjilisti na uamsho, baada ya mchungaji Godlad Deuli kuamua kujiunga na chuo cha Biblia, alimteua kuchunga kanisa kama mchungaji msaidizi, kazi aliyofanya kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2011. Kanisa la CCT lilipoamua kuwa awekwe wakfu kuwa kasisi, lakini kutokana na taratibu za kanisa hilo ambapo huwezi kupata daraja la kasisi kabla ya ushemasi, ndipo tarehe 23 Januari 2011 Askofu Mkuu mteule aliwekwa wakfu na Baba Askofu Dr. Charles Sekelwa kuwa shemasi au deacon. Hivyo askofu mkuu mteule aliwahi kulelewa na Baba Askofu Daktari Sekelwa kwa muda usiopungua miaka 6. Chapie Mungu makofi tafadhali. Ndoa. Askofu mkuu mteule alifunga ndoa mwaka 2009 na Bi Josephina Elisha Lukanula. Aliyefungisha ndoa ni mchungaji Godlad Deuli katika kanisa hilo, na Mungu amewajalia kupata watoto wanne. Wa kwanza ni wa kiume anaitwa Fortune, wa pili ni wa kike anaitwa Faith, wa tatu ni wa kike anaitwa Sylvia, na wa mwisho ni wa kike pia anaitwa Esther. Uzoefu mwingine, tofauti na kazi ya Mungu, amewahi kufanya kazi kwenye mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali kama vile 2002 hadi 2004 alikuwa meneja miradi katika shirika la Musefo. 2 hadi 2004 mkurugenzi mtendaji wa Save Life and Children NB. Mwezi Februari 2006 ndipo kulipofanyika ibada ya kumpokea rasmi katika kanisa la CCT, ibada iliyofanyika katika parishi ya Holy Trinity na iliongozwa na Askofu Daktari Charles Sekelwa. Piga makofi tafadhali pia. Wito ni mzigo na ni msukumo ndani, msukumo wa ndani. Kutokana na msukumo au mzigo aliyokuwa nao ndani yake wa kuyafikia makundi ya watu wasiofikiwa na Injili kwa urahisi, Askofu Mkuu mteule alianzisha timu ya vijana kanisani iliyokuwa na jumla ya vijana 9, timu aliyoipa jina la Teamwork Spirit kwa lengo la kuyafikia makundi ya watu wasiofikiwa na Injili kwa urahisi, timu ambayo ndiyo iliyopelekea kuzaliwa kwa kanisa la HCCFAN iliyoanza ibada zake tarehe 21 mwezi wa 8 2011. Maono. Askofu Mkuu mteule ana mzigo wa kurejesha heshima ya sanduku la agano la Bwana katika kanisa la kizazi kilichopo. Askofu Mkuu mteule amenituma pia kumwombea msamaha kutokana na mapito mbalimbali ya shughuli za kimaisha na utumishi aliyopitia.
Anaomba msamaha kwa yeyote yule aliyemkosea katika utumishi wake kwa kunena au kwa kutenda. Anaomba msamaha ili awe na utumishi uliotukuka mbele za Mungu na mbele zenu pia. Amen. Baada ya historia hii fupi, sasa nimkaribishe Askofu Mkuu Dr. Charles Sekelwa ili aendelee na utaratibu.
Asifiwe sana. Baada ya kusoma kwa historia hii fupi, naomba askofu mteule asimame hapa mbele yangu na atasoma kiapo ambacho kimeandaliwa na maneno mtakayosikia na yasoma. Mpeni microphone tafadhali. Na kabla ya kusoma, askofu mteule, utakuwa mwaminifu kwa mafundisho, nidhamu na ibada ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa hili, kama kanisa hili la Kambi ya Waebrania lilivyopokea kutokana na kanuni ya kanisa hili, na kushirikiana na wahudumu wengine watakaowekwa juu yako na kuwa na mamlaka katika kazi yako. Atasoma kiapo chake sasa kama kilichoandaliwa.
Mimi Lameck Kasumba Maguruchini ninatamka mbele ya Mungu, yeye akiwa shahidi yangu, kwamba nitakuwa mtii kwa mafundisho na ibada kama kanisa hili lilivyopokea kulingana na kanuni za kanisa la Hebrews Camp Church for Nations HCCFAN. Nitamtii Askofu Mkuu Charles Sosthenes Sekelwa, askofu mkuu wa makanisa ya CCT, ambaye ndiye leo ananisimika. Kwa dhati natamka kwamba ninaamini kuwa maandiko matakatifu yaliyomo katika vitabu vya Agano la Kale na vya Agano Jipya ni neno la Mungu na farazi kwa wokovu, na kwamba nitafanya bidii kufuata mafundisho, taratibu na ibada za kanisa la Hebrews Camp Church for Nations HCCFAN. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Basi ataweka sahihi kwenye kiapo hicho, ataweka sahihi. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu tena. Naomba tushirikiane basi kwa wale mlio na vitabu hivi vya ibada kwa maneno yanayofuatia. Ndugu katika Kristo Yesu, umesikia historia fupi ya Askofu Mkuu mteule Lameck Kasumba Maguruchini ambaye ameteuliwa kuwa askofu katika Kanisa Takatifu Katoliki na Apostoliki ili kulitumikia. Tena mmehakikisha ya kwamba kanisa limethibitisha kubeba wajibu huu mtakatifu. Hata hivyo, kama kuna mtu yeyote miongoni mwenu akiwa na sababu au zuio la haki, tusiendelee na ibada hii na atujulishe sasa. Ikitokea kuna mtu miongoni mwetu ana sababu ya kweli ya kwamba mtumishi wa Bwana asisimikwe, aseme sasa na tupime sababu hizo, na kama hayupo anyamaze kabisa milele na milele. Amen. Na waulizeni sasa, je, mnapenda tumweke Lameck Kasumba Maguruchini awe askofu mkuu?
Ndiyo, tunapenda.
Je, mtamtegemeza Lameck Kasumba Maguruchini kama askofu?
Ndiyo, tutamtegemeza.
Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo alikesha usiku kucha katika kuomba kabla hajachagua na kuweka mikono na kuweka mitume wake 12. Pia mitume waliomba kabla hawajamchagua Mathia ili awe mmoja wao. Hivyo na tufuate mfano wao. Tuombe Mungu Mwenyezi kabla tujamweka Lameck Kasumba Maguruchini kwa kazi hii aliyomwitia kwa neema ya Roho wake Mtakatifu ili ije juu yake. Bwana akae nanyi.
Awe pia.
Mungu mwenye uwezo usiobadilika na nuru ya milele, uliangazia kanisa lako lote kwa upendeleo, ili siri zako takatifu za ajabu kwa utendaji wa vipawa vyako endelevu kwa utulivu, mpango wa wokovu ulimwenguni mote uone na kujua kuwa vitu vilivyodharauliwa vinainuliwa Vilivyo vikuukuu vinafanywa upya, na kwamba vitu vyote ambavyo vinakamilishwa na yeye ambaye katika yeye vitu vyote viliumbwa, kwa mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala na wewe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, milele na milele.
Amina.
Naomba tuketi tusikilize somo. Naomba askofu anaweza kuketi hapo.
Sura ya 17, tutaanza na aya ya kwanza hadi 15. Kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wayahudi waliomcha Mungu wengi sana na wanawake wengi wenye cheo si wachache. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema. Nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa, wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri ya Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Wakafadhaisha ule mkutano, na wakubwa wa mji walipoyasikia hayo, nao walipokwisha kumtoza dhamana Yasoni na wenziwe, wakawaacha waende zao. Mara hao watu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Na walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Lakini Wayahudi wa Thesalonike walipopata habari ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha makutano. Mara hiyo wale ndugu wakampeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko. Lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene, na wakiisha kupokea maagizo kuwapelekea Sila na Timotheo ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. Hili ndilo neno la Mungu.
Kwanza mstari wa pili mnasoma nyie, tunasoma mstari wa tatu, kwa tunakuwa tunapokezana kwa mtindo huo. Tuko pamoja wana wa Mungu. Amina. Tunasoma Zaburi ya 99. Bwana anatawala, mataifa na yatetemeke. Anaketi kwenye kiti cha enzi katikati ya makerubi, dunia na itikisike. Tuitikie.
Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote.
Wanalisifu jina lako ambalo ni kuu na la kuogopwa. Yeye ni mtakatifu.
Nguvu za mfalme nazo nazitenda hukumu.
Thibitisha adili. Ulifanya hukumu na haki katika Yakobo.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu na mkaabudu katika mahali pa kuwekea miguu yake, yeye ni mtakatifu.
Musa na Haruni miongoni mwa makuhani wake, na Samweli miongoni mwao walitiao jina lake. Walipomwita Bwana aliwaitikia.
Alizungumza nao kutoka katika nguzo ya wingu, walizishika sheria zake na amri alizowapa.
Ee Bwana Mungu wetu, ndiwe uliye wajibu. Ulikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ingawa uliwapatiliza matendo yao.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu na mwabudu kwenye mlima wake mtakatifu, kwa maana Bwana Mungu wetu ni mtakatifu. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Askofu Sekelwa, kwa wale ambao labda bahati mbaya mnifahamu, Charles Sekelwa. Jina la katikati naitwa Sostenes, ukitaka kuunganisha ni Charles Sostenes Sekelwa. Kwa neema ya Mungu ni askofu mkuu wa makanisa ya CECT, Charismatic Episcopal Church of Tanzania. Na ninamshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa kushirikiana pamoja nanyi kwa ajili ya kumsimika ndugu yetu askofu mkuu mteule Lameck Kasumba Maguluchini. Mimi ninaishi Nyakato, ni mmoja wa wazee wa mji huu kwa miaka ya kutosha. Siri zote za mji huu wa Mwanza, mmoja wa watu anayezifahamu mimi nami ni mmoja wapo. Karibuni sana wageni wote ambao sio wenyeji wa Mwanza, karibuni sana. Nashukuru niko na rafiki zangu hapa kina Mnyeti, wamekuja tumuunge mkono ndugu yetu Lameck. Lakini pia nashukuru sana, nimeona wazee wangu. Huyu mzee Absalom mimi nimeanza kumuona nikiwa kijana kweli kweli. Nilifurahi sana sana. Asante baba mzazi wa Lameck na mama. Tunashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuungana nasi kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme machache juu ya Lameck. Kwa nini nimekubali kuja kumsimika Lameck? Kama mlivyosikia historia, nimemchunga Lameck kwa sehemu fulani katika maisha yake ya wito, akiwa mmoja wa wachungaji kwenye kanisa letu. Kwa hiyo namfahamu vizuri, ananifahamu vizuri, na kwa kawaida mimi sio mtu rahisi sana kukubali kusimika mtu, hata yeye nilimwambia. Lakini kuna vitu, kuna ile wanaita heart connectivity. Nilisikia moyoni baada ya kuwa ameniambia na nikaliombea jambo hili, nikasikia nina amani moyoni, na hasa kwa sababu ya historia yangu mimi na yeye. Unajua katika maisha haya sisi wote ni familia moja. Amen. Hata kama mkikoseana, mkikwaruzana, mkaumizana, turudi kwenye msingi ule ule kwamba sisi ni familia moja. Kwa hiyo mimi ninasikia fahari sana kupata nafasi ya kuja kumsimika, naweza kumuita kijana huyu na ndugu yangu huyu kwa ajili ya utumishi. Lakini nina maneno. Geukie mwenzio mwambie nina maneno. Na nataka mnisikilize vizuri. Na nitazungumza kwa muda mfupi kwa sababu ninajua ya kwamba mmehubiriwa neno la Mungu toka asubuhi na mmesikia mambo mengi. Lakini pia siwezi kumsimika bila kusema neno angalau kwa kifupi. Nataka kuzungumza juu ya maneno yaliyosomwa na hasa ule mstari wake wa 6. Biblia inasimulia juu ya safari za umisheni za Paulo pamoja na Silwano. Wasomaji wa Biblia mnafahamu vizuri historia ya Paulo na Silwano. Walikuwa ni watenda kazi shambani mwa Bwana na walipita katika misukosuko mingi katika utumishi na katika huduma yao, kama ambavyo watumishi wengi tunapita katika misukosuko na tabu katika kumtumikia Yesu. Lakini maandiko yanasema wakafika Thesalonike, na hapa Thesalonike wakafikia nyumbani kwa mzee mmoja anaitwa Jason. Jason alikuwa ni muungwana, akawapokea kwa mikono miwili, wakawa wageni wake nyumbani mwake. Lakini shida moja kubwa ambayo alikuwa nayo Paulo na Silwano ni watu ambao hawakuwa na sifa nzuri katika utawala wa Kaisari.
Kwa upande wa wokovu na uumini walisifika vyema kama watumishi wa Mungu, na kila mahali wanafunzi waliposikia ya kwamba Paulo na Silwano wanakuja, walishangilia, walifurahi, maana walijua ni watendakazi. Walionekana ni maadui kwa sababu walikuwa ni tishio jina hawa watu. Walipogundulikana ya kwamba kwa nyumbani kwa Jasoni, hawa watu wakapeleka mashtaka kwa watu ambao ni viongozi, wakasema maneno haya. Na hapo ndipo nataka nizungumze kwa kifupi, na unisikilize sana mtumishi wa Mungu. Hawa watu walioupindua ulimwengu wamefika na huku pia. Kwa nini walipewa jina la watu wanaopindua ulimwengu? Mara zote ukienda kinyume na falsafa inayotawala katika eneo, katika mji, katika taasisi, wewe utaonekana unaleta mawazo kinzani, au wazungu wanasema dissenting opinion. Na ukileta dissenting opinion lazima watu wakupinge, kwa sababu unakuwa unakwenda kinyume na taratibu, mapokeo na njia walizozizoea. Ndiyo maana hawa watu wakasema, hawa watu wameupindua ulimwengu, wamefika na huku pia. Haleluya! Na kama wamefika huku nako tunawafanya nini? Hawa wanafaa kukamatwa, kuzimishwa, wasiendelee na misheni yao. Na ndicho kilichofanyika. Lakini maandiko yanasema hawa watu walijificha, ila walikalia kumkamata tu Jasoni, wakamleta katika mashtaka, lakini Paulo na Silwani hawakumuona. Ambao tunamtumikia Mungu shambani mwa Bwana na mtumishi wa Mungu ambaye anaingia shambani leo. Hawa watu waliopindua ulimwengu wamefika huku ya kiroho, kama we mwenyewe haujapinduliwa. Na hauwezi kuleta mapinduzi ya fikra kama fikra zako hazijapinduliwa, zinazokwenda kinyume na tamaduni na taratibu na mapokeo, kama fikra zako hazijapinduliwa. Na anayeleta mapinduzi ya fikra si mwingine ila aliyeleta mapinduzi ya fikra alipokubali kuja kutukomboa, naye ni Mwokozi wetu Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kinyume kabisa na utamaduni. Watu walizoea kuishi katika maisha ya mapokeo, walizoea kuabudu miungu, walizoea kuishi katika maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini kuzaliwa kwa Kristo, ukisoma historia yake, alileta mapinduzi ambayo yalikuwa ni tofauti kabisa. Na siku zote mtu anayeleta fikra za kimapinduzi anakuwa ni adui na mfumo wa utawala na mapokeo na njia ambazo watu wamezizoea. Ndiyo maana Paulo na Silwano walionekana ni watu ambao wanaleta mapinduzi. Lakini kuna mambo matatu ambayo nataka kuzungumza yanayohusiana na mapinduzi. Hauwezi kuwa kiongozi utakayeleta mabadiliko mpaka kwanza uwe na mapinduzi ya kifikra wewe mwenyewe katika akili zako. Dunia hii tunayoishi imesetiwa katika utamaduni wa tawala unaotaka. Ndiyo maana katika utawala kuna utawala wa demokrasia, kuna utawala wa autokrasia, kuna utawala wa theokrasia. Utawala wa demokrasia ni utawala wa watu kwa watu kwa ajili ya watu. Utawala wa autokrasia ni utawala ambao mtu anaamua anavyotaka kwa sababu yuko kwenye kiti na ana mamlaka na ana uwezo na anaweza kuamuru anachotaka, asiingiliwe na mtu. Lakini theokrasia ni utawala wa Mungu katikati ya watu wake. Haleluya! Na huu ndio utawala ambao sisi kama watu wa Mungu twapaswa kuufuata. Mimi kama mtumishi wa Mungu lazima nifuate utawala huu ambao ninashirikiana na Bwana. Biblia inasema ya kwamba fikra za utawala wa Mungu ni tofauti na fikra za utawala wa dunia. Ukiamua kumtumikia Mungu, umekubali kuwa adui na dunia. Ukiamua kumtumikia Mungu, umekubali kuwa na mawazo kinzani na watu walivyozoea. Ndiyo maana Yesu alipokuja hapa duniani kufanya kazi yake, Mafarisayo walimuona ni adui, Masadukayo walimuona ni adui, waandishi wa habari walimuona ni adui, Kaisari alimuona ni adui, na hata wote waliokuwa wanategemea utawala wa kisiasa walimuona ni adui. Lakini Yesu alileta fikra za kimapinduzi ambazo ziliondoa ile trajectory iliyokuwepo, mfumo uliokuwepo, mtazamo uliokuwepo, na akawatazamisha kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anaposimikwa Lameki akitaka kuwa kiongozi mzuri kwenye kanisa hili la kambi ya Waebrania, lazima aje na mapinduzi ya fikra. Lazima aje na mapinduzi ya fikra. Kuja na mapinduzi ya fikra maana yake ni kuleta vitu visivyozoeleka vitakavyopingwa, lakini mwisho vitafanikiwa. Mimi nilipoanza huduma, wale watu wanaojua maisha yangu wanafahamu mimi nina miaka 17 kama askofu. Lakini ukifika kwangu, na nasema kwa unyenyekevu sana mbele za Mungu, unaweza kufikiri kanisa la CC lina miaka 40 hapa duniani.
Kwa sababu nilipoingia katika kazi ya uaskofu niliamua kuchana ile njia na line ambayo nilidhani ya kwamba Mungu alikuwa ananiongoza. Na siku zote unapoleta fikra mpya zikipinzana na mapokeo ambayo watu wamezoea, watu watasema kama haujifanyi unajipendekeza, kama haujipendekezi unajionyesha kama unafahamu, kama hujionyeshi kama unafahamu unajidai ya kwamba una elimu, fikra na maarifa kuzidi watu wengine. Na hasa mara nyingi watu wa dini kongwe ndivyo ambavyo wanaweza kukuona. Haleluya! Lakini sikiliza, nisikilize vizuri. Yeye Mungu si Mungu wa Myunani wala si Mungu wa Myahudi. Yeye ni Mungu wa watu wote. Hajali mwekundu, hajali mzungu, wala hajali mweusi, wala hajali mrefu wala mnene. Yeyote anayekuja kwake kwa moyo uliotakaswa na wa kweli, akitafuta kujua siri za Mungu, atakutana na Mungu mwenyewe na Mungu atamsaidia katika huduma yake. Mimi niliamua kwenda kinyume na mapokeo ya watu walioyazoea. Rafiki zangu wanafahamu, ukifika kwangu mimi ni mtu wa tofauti, na niyasema haya kwa makusudi nimtie changamoto mdogo wangu hapa, ajue ya kwamba kuingia katika kazi ya uongozi na utumishi lazima uende kinyume na fikra zilizozoeleka. Tumezoea hivi, hatufanyagi hivi, dini yetu haiendagi hivi. Unajua sisi wa Pentekoste hatufanyagi hivi. Haya ni mapokeo gani? Makanzu yametoka wapi? Na mamisalaba haya ni madini. Come on, sikiliza. Yeye Mungu ni Mungu wa watu wote, na hakuna mtu aliye na miliki na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa kwako, Roho Mtakatifu ni wa kwangu. Wewe ukinena kwa lugha, mimi nanena kwa lugha. Wewe ukiombea wagonjwa, mimi naongea wagonjwa. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Haleluya, haleluya. Nilienda kuzika askofu wetu kule Dodoma, nikakuta watu wa dini waliojikinai. Waliponiona navaa kanzu wakasema tumeletewa leo dini hapa. Nikamwambia brother, wewe nipe muda, wewe nivumilie, nivumilie, nivumilie tu, nivumilie, halafu tutapatana tu kule nje ya safari. Maana unajua uzuri Mungu unavyompenda mimi, lango la mbinguni ni lile lile, geti ni moja. Iwe ni Mkatoliki, ukiishi kwa njia ya kumpenda Mungu na kweli, geti ni lile lile. Ikiwa ni Mpentekoste, unaishi katika njia ya kweli, geti lile lile. Acha kutamba kwa ajili ya tai au kola au suti. No. Mungu haangalii vitu vya namna hiyo. Labda kama Biblia yangu hii inayoisoma ni tofauti, lakini kama Biblia yangu inayoisoma ni ile ile, Mungu ni Mungu wa wote. Haleluya. Lazima uje na mapinduzi ya fikra. Anza kuwaingizia watu mambo mapya ambayo hawayafahamu. Omba ufunuo kutoka kwa Bwana. Mungu akufunulie vitu vipya ambavyo vitasaidia kizazi hiki. Kizazi hiki kinaangamia, vijana wanaangamia, watoto wetu wanaangamia, watu wanagombania dini. Dini yangu ni safi, dini yangu ni asili, dini yangu ndio yenyewe. Watu wanaangamia kwenda motoni, sisi tunagombania dini. Dini haimpeleki mtu mbinguni, lakini maisha ya kiroho ya mtu aliyejitakasa, aliye na uhusiano na Mungu wa kweli, hiyo ndio kitu ambacho lazima tuwaambie watu wetu. Haleluya! Jambo la kwanza ninalokuomba Maguruchini, uwe na fikra za kimapinduzi. Hawa mafarisayo wapo tu hata leo, na masadukayo wapo tu mpaka leo, na waandishi wa habari wapo tu, hawajaisha kipindi kile cha Yesu. Lakini mwanangu katika Bwana, shika ile njia uliyoitiwa wewe, itembee hiyo, na Mungu atakuonekania katika huduma yako. Utapasua milima na watu watakuja kujifunza kwangu. Mimi na miaka 17 kama askofu, waulize rafiki zangu, watu wanakuja kujifunza kutoka kwangu. Ulipita pitaje Sekelwa? Ulifika fikaje hapa? Umefika fikaje mahali hapa? Mimi sina dawa. Dawa yangu ni mimi wanasoma maandiko kwa macho manne. Sisomi maandiko kwa jicho mawili. Na usikiliza ubishi wa kidini unavyoendelea, halafu mimi nachimba hapa katika kitabu kicheusi, nijue ukweli una nini, nijue Biblia inasema nini, ili ninapozungumza maneno ya Mungu niseme maneno ya Mungu ya kweli, na wala sio ya kuazima, na wala sio ya kutunga mimi mwenyewe. Mungu ni mwema ukitembea katika njia hiyo. Mapinduzi ya fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo nataka kukuasa Maguruchini, kuna tofauti ya mafundisho na mafunuo. Hivyo sio vitu vinavyofanana. Mafundisho Ni elimu na ujuzi mtu anaojikusanyia kwa sababu amesikia mwalimu huyu na mwalimu huyu na mwalimu huyu na mwalimu huyu, unajipatia kitu kinaitwa mafundisho. Lakini mafunuo ni revelation, na hawezi kulinganisha mafunuo na mafundisho. Mafunuo ni maelekezo ya Mungu ambayo mtu anayapata anapodumisha uhusiano wake na Mungu. Narudia tena, mafunuo ni mafundisho na elimu ambayo mtu anaipata anapodumisha mahusiano yake na Mungu, sio mahusiano yake na dini. Mahusiano yake na Mungu. Mungu ana lugha zake za kuzungumza na wanadamu ana lugha zao za kuzungumza. Ndiyo maana Eliya ilimlemea alipokuwa amemkimbia Yezebeli, akakimbia akakimbia akaenda kujificha kwenye ile pango, sababu Biblia mnafahamu. Ikaja sauti ya mvumo, akafikiria kwamba Mungu yuko mle, lakini hakuwemo. Likaja tetemeko, akafikiri Mungu yuko mle, hakuwemo. Ikaja matikisiko, Mungu hakuwemo. Ghafla ikaja sauti nyororo ya upole. Hapo ndipo Eliya akasimama kwenye mlango wa pango akamsikiliza Mungu anavyosema. Si kila mtu anayedai ya kwamba ana mafunuo ana mafunuo yake Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba zipimeni kila roho muone kama zinatoka kwa Bwana. Ninachomhimiza mwanangu yuko katika Bwana ya kwamba kaa na Mungu karibu, msikilize Mungu karibu, jifunze kutoka kwenye kelele za dunia, jifunze kujifungia chumbani peke yako, isikilize ile sauti ya upole itakayokuwa inasema na wewe juu ya kuliongoza kanisa hili. Sauti zitakuja nyingi sana, mashauri yatakuja mengi sana, na sifa usipokuwa mwangalifu zitakuwa. Mimi nilikuwa nawaambia siku moja kanisani, mimi ni mtu wa ajabu sana. Wewe mimi nikihubiri ukaja ukaniambia kwamba Askofu Sekelwa, umehubiri vizuri sana, it doesn't change anything, haibadilishi chochote. Wewe hata kama ungeniambia kwamba leo bwana hatukusikia vizuri, hatukuona, haibadilishi chochote. Maana ninapofanya huduma, ninafanya huduma kwa yule aliyeniita, na aliyeniita aliniita tukiwa wawili, wewe hukuwepo. Unanifanyaje ajenda yako? Unanifanyaje ajenda yako? Nilipoitwa na Bwana hukuwepo, ulipoitwa na Bwana hukuwepo. Kama ambavyo mimi siwezi kufanya ajenda wewe, usifanye ajenda kwangu pia. Yeye aliyekuita wewe na aliyeniita mimi, yeye ndiye ana sauti ya upole ya kunifunulia ninapaswa kufanya nini katika huduma aliyo nikabidhi. Katika maisha yako tegemea Mungu. Omba sana Mungu akupe mafunuo mapya kila siku katika huduma yako. Usizolee utamaduni ambao umeuzoea kila siku, maana Mungu hana mawazo ya mgando. Leo atakupa jambo jipya, kesho atakupa. Unajua huduma zinazochosha ni huduma zisizokuwa na mambo mapya. Katika mimi nina wachungaji 65 wanaofanya kazi pamoja na mimi. Mmoja wapo ni hao wawili wako hapa. Lakini mara nyingi ninapokuwa kwenye vikao na wachungaji wangu, wananiambia, askofu, unajua huduma imetuchosha. Yaani huduma tunang'ang'ana na huduma, lakini Yesu ni Bwana. Anatusaidia, lakini tunapambana. Nani alikuambia uipambanie huduma? Asomaye na hakuna mtu anaweza kupambania huduma. Na hakuna ukichoshwa na huduma, mwenye matatizo sio Yesu, mwenye matatizo ni wewe. Yeye alishamaliza kazi pale msalabani. Alipopigwa pale msalabani Kalvari akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na mwisho alitamka akasema, yamekwisha, yamekwisha. Sisi kazi yetu ni kushirikiana naye katika kazi ya utumishi aliyotupatia, sio kubeba kazi ya utumishi. Ukibeba kazi ya utumishi itakuua. Maana kazi leo utaletewa mtu ni mgonjwa. Kazi ya utumishi. Katika miaka hii michache nimemtumikia Mungu, sijawahi kulala nisilale usingizi kwa sababu nawaza kazi ya Mungu hata siku moja. Nikihitaji pesa nina namna ya kupata pesa. Nikihitaji magari nina namna ya kuyapata magari. Maana yeye ametufundisha njia ya kufanya kumtazama yeye. Wakati fulani nilisafiri kwenda nchi fulani, tajiri, sisemi hiyo nchi. Alikuwa tajiri mwenye pesa sana. Sasa ile siku ya pili akanikaribisha hoteli na mke wake, na akanunua champagne. Champagne si mnazifahamu? Akanunua chupa mbili za champagne, tatu za champagne tofauti tofauti, moja ya kutoka Japani, moja ya kutoka Ufaransa, moja ya kutoka Uingereza. Champagne ya kwanza alinunua kwa dola 8,500. Naangalia kwa macho. Sasa wewe piga hesabu 8,500 mara 3,000 na ngapi na 2,300.
Utaona mziki wake hapo. Champagne ya pili akainua kwa dola 6,000. Champagne ya mwisho akainua kwa dola 2,500. Nilipopiga mimi wakati analipa zile pesa, wala mawazo yangu hayakuwa hapo. Ninafikiria jinsi ambavyo nataka kuwezeka makanisa Afrika, ninafikiria jinsi ambavyo watu wanalala njaa, ninafikiria jinsi ambavyo nitasaidia wachungaji wangu. Yeye ananunua champagne hapa za karibia zaidi ya milioni 50. Ilinihangaisha sana. Nikamgeukia baadaye nikamwambia hivi, brother, unaonaje hii kama hela ya champagne moja ungenipa mimi ikanisaidia kusaidia watu wangu kule Afrika? Na baadaye alinigeukia akaniambia neno ambalo sitalisahau maishani mwangu mpaka siku nakwenda kaburini. Aliniambia Kiingereza, akaniambia kwamba Bishop Charles, I'm not the source of your income. Nani anajua Kiingereza maana yake nini? I'm not the source of your income. Mimi sio chanzo cha mapato yako. Unaonaje kama unamwambia mtu anakujibu majibu ya namna hiyo? Bahati nzuri tulikuwa na mke wangu. Nilikasirika, sikusema na mtu tukiwa hotelini hapo. Niliumia moyo. Niliona huyu mtu amenidharau. Niliona huyu mtu ana majivuno sana. Nazungumza juu ya utumishi wetu katika Bwana. Ukiweka mawazo yako kutegemea watu umeisha. Yeremia sura 17 mstari wa 15. Amelaaniwa mtegemea binadamu na anemfanya binadamu kuwa kinga yake, hata yaona mema yatakapokuja. Lakini amebarikiwa anayemtazama Bwana, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto ambao unatoa matunda kwa wakati wake. Zamana tu hakuna mtu wa kumsemesha mwingine. Sasa tulikuwa na chumba likubwa kabisa la kukaribia, labda niwaambie tu mjini, nilikuwa Las Vegas. Kama huko kwenye ukuta. Hakuna mtu, nikaenda nikakaa kwenye makochi huko nimejiinamia. Yeye mke wangu hapo akaanza, nikasema huu ni uchokozi. Mwamba wenye imara upi na mimi nimetukanwa hapo na wewe umenyamaza kimya. Amelaaniwa amtegemeaye binadamu. Usiishi kazi ya Mungu kwa kutazama watu. Watu ni wazuri, watusaidie, lakini usiwafanye kuwa nguzo yako. Siku utakapofanya watu kuwa nguzo yako umeisha. Acha Mungu aitetee kazi yake Maguluchini. Ishi katika kumpenda Mungu, tafuta mafunuo ya kimungu, tafuta fikra mpya, mtazame Bwana akuletee watu ambao watakusaidia katika huduma yako, na Mungu atakuletea watu wa kukusaidia. Baadaye mke wangu akaniambia, najua kilichokukasirisha. Ulikasirika kwa sababu uliambiwa ya kwamba yule jamaa alikuwa anaitwa Jimmy. Jimmy alikwambia yeye sio mwanzo wa mapato yako. Na kuuliza swali, wewe unasoma Biblia? Mke wangu ananiuliza, amekosea mahali gani? Sikupata mahali alipokosea. Amekosea kukwambia ukweli? Labda sijui. Na mwisho Mungu alinileta kwenye ufahamu wangu. Haleluya. Kama Biblia inavyosema kwamba yule mwana mpotevu baadaye akazingatia moyoni mwake. Akasema narudi kwa baba. Na mimi nilizingatia. Nikasema Jimmy alichoniambia ni cha kweli. Mimi katika wajinga wote mimi ndio mjinga kabisa. Maana leo Jimmy akifa siwezi kujenga kanisa ninalotazamia. Jimmy akifa siwezi kununua gari ninalotaka kununua. Jimmy akifa hawezi kunisaidia kupeleka injili. Lakini wacha niweke matumaini yangu katika nanga ya Kristo ambaye hafi, hasinzii, haendi likizo wala hachoki. Na wote wanaomtegemea wanafichwa katika mbawa zake. Nilianguka magotini mwangu nikatubu, nikasema Mungu nisamehe. Na asubuhi wakati wa chai nilimwendea Jimmy, nikamwambia Jimmy, unisamehe, jana nilikuchukia kwa sababu uliniambia hivi, lakini niligundua wewe hauna kosa, mimi na makosa. Kutoka hapo nilijifunza kumtegemea Mungu. Na Mungu katika uaminifu wake amenipa yote ambayo nayahitaji katika huduma. Yeye ni mwema. Ishi katika maisha hayo ya mafunuo mapya na Mungu atakusaidia. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema, Biblia inatufundisha maneno ambayo siwezi kuyasema, lakini yapo katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inasema ya kwamba toka kipindi cha Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu umetekwa, lakini wanaouteka ni watu wenye nguvu. Haleluya. Mimi hiyo imani huwa naita ni imani ya fujo, violent faith. Kuna imani ambayo unaipata unapobatizwa, hiyo haitakusaidia kwenye mgogoro. Kuna imani ya yule baba ambaye aliugulia mtoto wake akawa anatoka povu katika midomo yake ya kusema ninaamini, lakini Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Hiyo imani haitakusaidia. Imani inayokusaidia, waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wake ule wa 4, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na kinachoshinda ulimwengu ndio imani yetu. Na imani inayosema ni imani yenye fujo.
Imani yenye fujo ni imani ya kuona mahali pa kupita wakati hauoni mahali pa kupita. Mara zote ni rahisi sana kusema ninaishi kwa imani au ninafundisha imani. Mother Teresa, yule mtawa alikuwa akiishi kule India, aliwahi kusema maneno haya kwamba ni rahisi sana kufundisha kwa mifano, lakini wewe mwenyewe usiwe mfano. Haleluya. Na hasa sisi wachungaji, unaweza kuleta mifano mingi sana unapohubiri, lakini wewe mwenyewe usiishi kama mfano. Imani ya kweli ni imani ambayo wewe unaiamini, ambayo itasababisha na watu wengine waiamini pia. Ni imani ambayo inakuletea matunda. Imani sio kuletea matunda ni fake. Na imani inayokuletea matunda ni imani iliyojaribiwa na ikapitishwa katika moto. Kuna wimbo wanaimbaga watu wanasema, tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Mlisho anasema Yuda sura ya kwanza mstari wa 3, ishindanieni imani hii 20, mkijijenga katika imani hii ambayo tulipewa na wazazi wetu mara moja tu. Imani ni nanga ya kukusaidia kuendesha kanisa ukiishi na kuifanyia kazi. Violent faith. Mwanangu katika Bwana Maguluchini, nataka kukusimika yazingatie mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, fikra zako zibadilike. Jambo la pili, omba mafuno mapya. Jambo la tatu, unguruma kama simba ukiwa na imani thabiti. Biblia inasema ya kwamba yeye Yesu ni mwana kondoo wa Mungu, lakini ni simba wa Yuda. Tabia ya simba ni nini? Haogopi chochote. Mithali 30:30. Simba ni mnyama ambaye hakati kona kwa mnyama yeyote. Akiona simba, akiona kumtumikia Mungu, hauwezi kuwa na imani ya mbweha na ukakimbiza milima. Hapana. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu, lakini pia ni simba wa Yuda. Na sisi ambao tumeitwa katika yeye, lazima tuwe tuna imani kama ya simba, asiyeogopa chochote, asiyekwepa chochote, anayekabiliana na yeyote. Baba katika familia ni kichwa cha nyumba na analea familia. Si ni kweli watu wa Mungu eti? Unaonaje kama baba, kama shida ikitokea, anakimbia anajificha uvunguni, na watoto wanaishia wapi? Hawa watu wa kambi ya Waebrania ni wanao katika Bwana. Kitu ambacho wanakiangalia kwako, ujasiri ulionao, uwezo wa kusimamia hoja, uwezo wa kujibu, uwezo wa kusimamia imani yako. Hiyo ndio ujasiri kama simba anaozungumza. Mimi huwa nawaambia watu ya kwamba ukitaka mimi, hawa wenzangu wanajua mimi sio mgomvi katika mji huu. Sio mgomvi kabisa. Lakini ukitaka kunichokoza, chokoza mwanangu wa kanisa la CCT. Hapo ndipo utajua rangi yangu na sura yangu. Maana kama ni mwanangu Mungu amenipa nimlee, siwezi kukubali kuona unamshokotoa, unampiga kwanzi, na mimi nacheka tu, sawa, endelea tu. Ya kanisa hili la kambi ya Waebrania, jivike moyo wa simba. Simama ukiteta na ukizungumza ile unaloliamini. Propaganda zitakuja. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Neno linaloaminika ni neno la Mwokozi wako na neno lako. Mengine yanabaki kuwa ni maneno tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Yesu alimshambulia sana, wakamwambia ya kwamba sisi hatuamini maneno hayo unayoyasema. Lakini Yesu aliwaambia neno moja tu kwamba kama hamniamini, ziaminini zile. Sasa wewe unagombana na mimi. Mimi nilipoanzia kanisa kulikuwa na watu walikuwa wanapiga kelele sana. Wengine waliniambia kwamba huyu tunampa miezi 6 tu atarudi atubu. Leo ni miaka 17. Mimi sigombani na wewe. Wewe kama unadhani kwamba unasema katika njia ya haki kama ambavyo wengine mnaweza kuwa mnambeza huyu baba, onyesha kazi yako na mimi nionyeshe kazi yangu, na kazi zetu zipimwe. Wacha kupiga piga mdomo tu, oh, dini gani hii, makanzo haya. Bali wewe onyesha kazi na mimi nitaonyesha kazi, halafu kazi zetu zipimwe, na zitakazopimwa utakuwa na haki ya kuinua mdomo wako na kunisema. Lakini kama ni porojo tu za kusema ya kwamba mimi dini ya zamani, oh, mimi nini, mimi nini, hayo ni maneno ya propaganda tu. Hata Idi Amin alikuwa nayo hayo, lakini alitolewa kwenye utawala. Na mtu mmoja apige kelele aseme, wanangu katika Bwana, katika kanisa hili, simamieni imani ya Kikristo, simameni katika njia ya kweli, mpendeni Bwana kwa mioyo yenu yote, mshikeni mkono mtumishi wa Bwana anayesimama kwenu, mkumbatie kama Joshua na Puli, mtegemezeni mikono yake, lisikilizeni neno lake, na maneno yake ya hekima kutoka kwa Bwana yatalijenga kanisa hili mpaka Yesu atakapokuja kulitoa kanisa lake. Haleluya!
Tutakapofika kwa Bwana hata uliza ya kwamba wewe umetokea mlango gani? Anglikana, ingia hapa. Wewe Katoliki, ingia hapa. Wewe Pentecost, Pentecost gani? Yeye hakuna maswali ya namna hiyo. Wale waliooshwa na damu ya mwana-kondoo na wameyafua mavazi yao, wamejitakasa, hao ndio wana nafasi ya kumwona Bwana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona. Inaishia tu hapo. Haya mengine ni mbwembwe za watu wa dini. Mimi nakwambia, mimi ni pastor mwaka 38. Hizi ni mbwembwe tu za watu wa dini. Heri wenye moyo safi. Unavaa kanzu, moyo safi. Tai, moyo safi. Mkoti safi. Kola safi. Wewe namna gani bwana? Haleluya. Bwana aibariki sana ibada hii. Tuzidi kumwombea mtumishi wa Bwana, Mungu amuinue. Na wamethibitisha imani yao kwako kwa kukubali uteuzi wako kuwa mtume katika kueneza ufufuo wa Kristo na kufafanua Injili na kushuhudia ukuu wa Kristo kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Umeitwa kuilinda imani, umoja na nidhamu ya kanisa, kuhudumu na kuongoza ibada na sakramenti ya Agano Jipya, kuweka wakfu makasisi na kujumuika kuweka wakfu maaskofu, na kuwa mchungaji mwaminifu katika mambo yote na kuwa mfano bora kwa kundi zima la Kristo. Pamoja na maaskofu wenzio utashiriki katika uongozi wa kanisa ulimwenguni mote. Urithi wako ni imani ya mababa, manabii, mitume na wafia dini na wale wa kila kizazi waliomtazamia Mungu katika tumaini. Furaha yako itakuwa kumfuata yeye aliyekuja, si kwa kutumikiwa, ila kutumika na kutoa uhai wake uwe fidia kwa wengi. Sasa ninakuuliza Askofu Mkuu mteule, je, una hakika kuwa Mungu amekuita kwa kazi ya uaskofu?
Ndiyo, nina hakika
Utakubali wito huu na kutimiza imani hii kwa kumtii Kristo?
nitamtii Kristo na nitamtumikia katika jina lake.
Utakuwa mwaminifu katika maombi yako na kusoma maandiko matakatifu ili upate nia ya Kristo?
Ndivyo nitakavyofanya kwa kuwa yeye ni msaada wangu.
Je, utatangaza kwa ujasiri na kufafanua injili ya Kristo ukiangazia akili na kuchochea ufahamu kwa watu wako?
Ndivyo nitakavyofanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kama kuhani na mchungaji, utawatia moyo na kuwaimarisha wote waliobatizwa katika vipawa na huduma zao, ukiwastawisha kutokana na utajiri wa neema ya Mungu, ukiwaombea bila kukoma na kusherehekea pamoja nao sakramenti ya wokovu wetu.
Ndivyo nitakavyofanya kwa jina la Kristo, nikiwa mchungaji na askofu wa nafsi yangu kwanza.
Utalinda imani, umoja na nidhamu ya kanisa.
Ndivyo nitakavyofanya kwa upendo wa Mungu.
Utashirikiana na maaskofu wenzako katika serikali ya kanisa lote. Utawaimarisha wazee na kushauriana nao. Utawaongoza na kuwatia nguvu makasisi na mashemasi na wainjilisti wote wanaohudumu katika kanisa lako.
Ndivyo nitakavyofanya kwa neema niliyopewa.
Utakuwa na rehema kwa wote na kuonyesha huruma kwa maskini na wengine na kuwatetea wale wasiokuwa na msaada.
Ndivyo nitakavyofanya kwa ajili ya Kristo Yesu.
Lameck Kasumba Maguluchini, kwa kupitia ahadi hizi mbele za Mungu ulizoziweka kulitumikia kanisa lake katika kazi ya askofu mkuu, Kwa hiyo tunakuita mteule uliyechaguliwa kuwa mlinzi wa imani ya kanisa. Sasa tuongoze katika kuikiri imani ambayo kanisa la Mungu limeachiwa ulimwenguni mote. Naomba tusimame wote, na wale walio na kitabu hiki tushirikiane kusema ile imani ya mitume. Naomba niseme imani hii sio imani ya dini fulani, ni imani inayokiri kazi za Yesu, na askofu mkuu mteule atatuongoza. Karibu.
Tunamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi,
Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunamwamini Mungu mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Baba, mwana wa milele, yeye asiyeumbwa, nuru kutoka katika nuru, Mungu kutoka katika Mungu, Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mzaliwa ambaye hakuumbwa, yeye ambaye ni mmoja na Baba. Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Yeye aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu na kwa wokovu wetu, alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akafanywa kuwa binadamu, alisulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu walio hai na waliokufa, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Tunamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, yeye atokaye katika Baba na Mwana, yeye anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, yeye aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tunaamini kanisa moja Katoliko na Apostoliko. Tunatambua ubatizo mmoja wa ondoleo la dhambi. Tunatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu
ujao. Amina.
Kabla hatujaendelea na ibada hii, nataka kufafanua neno moja, lakini kwa wanatheolojia halina neno sana. Mara nyingi tunaposema kanisa Katoliko na Apostoliko, watu wengi wanakimbilia kufikiria ni Roma ni Katoliki. Ukifikiri hivyo umepotoka. Katoliko ni kanisa la ulimwengu wote, wazungu wanasema Universal Church. Ila ukiweka Roma ni Katoliki una maana ya kanisa Katoliki, lakini tunaposema kanisa Katoliki na Apostoliko maana yake ni kanisa la ulimwenguni mote na kanisa la mitume. Rahisi ni hivyo tu, maana wakati mwingine wengine mnahangaika sana, ukisikia Katoliki unasema sasa Katoliki inaingiaje tena hapa? Na mtu mmoja aseme amen. Baada ya hapa tumruhusu sasa askofu mteule apige magoti. Nadhani tunafahamu wimbo unaosema karibu na wewe Mungu wangu, beti moja. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Naomba wengine wote tukae. Tumefika kipindi kigumu kidogo, na nataka niwaite wachungaji wote mlioko hapa, rafiki zangu njooni hapa mbele. Na mimi nilipolazwa siku nawekwa mikono nilihangaika sana, lakini hii inaonyesha Maguluchini sio mali yake mwenyewe. Hii ni total surrender. Amejitoa kikamilifu kumtumikia Mungu maisha yake yote mpaka siku Bwana atakapomuita. Tutakuwa tunaimba wimbo huu beti moja, nadhani unafahamika, Ewe Roho wa Mbinguni. Sijui kama mnafahamu. Tuimbe beti moja, alafu watumishi nyeti wengine zungukeni huku. Alafu tutaanza kuomba maombi ya pamoja, ila mzee Absalomu atatumalizia kwa maombi yetu. Tutamwalika kwa heshima alionayo. Ewe Roho wa Ukitaka kunena kwa lugha, nena kwa lugha, tumwombee mtumishi wa Mungu. Mungu amsaidie katika huduma hii. Kira bashikuri ya ndaraba basitoria karaba ndurubu ndaraba riba shikuri ya kari ya ndaraba bandurubu sitaria naraba bandurubu kusakaraba siara bashikuri ya ndaraba bandurubu sikuria naraba bashikuria rimandurubu ndaraba sikuria karaba ndurubu sitaria yera mandurubu sikaria tira baba shikuria rimandurubu sikuria karaba ndurubu shikuria karaba ndurubu si. Baba wa rehema, tunamkabidhi mtumishi katika mikono yako. Naomba umsaidie katika huduma yake. Huduma hii sio rahisi Bwana ya kuwaongoza watu wako, atahitaji neema kutoka kwako Mungu. Mtie mafuta yako e Bwana, msaidie Mungu wa rehema, kama alivyo Baba Mungu kipindupindu amejitoa e Bwana kikamilifu kwako, msaidie Bwana Yesu. Rimba sikaria ndaraba shukuria karaba ndurubu rabasataria ndaraba ndurubu shukuria karaba ora mandurubu ndaraba sitoria kiraba shukuria ora manduria taraba mandurubu shi karia maso ribasa ramandurubu kuria rimaso kuria taraba ndurubu ndurubu shi. Jaze mtumishi wako Bwana, jaze mtumishi wako Bwana, funike mtumishi wako Bwana, mpake mafuta mabichi ya Roho wako Mtakatifu Bwana, awe na uwezo na nguvu ya kutenda kazi hii ya ukuhani, na usimame pamoja na Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ni wewe Bwana umemchagua ndugu yetu hapa kuingia katika huduma ya kukutumikia ndani ya hekalu lako. Mbariki Lameki Maguruchini. Angalia mikono hii Bwana, tumeinyoosha mbele yake Bwana, tunaomba ukabariki mikono hii, weka roho ya hekima ndani yake Bwana, ili aweze kujua kutoka na kuingia na kuliongoza kanisa lako pote duniani. Mungu mbariki, pake mafuta ya Roho Mtakatifu akutumikie wewe kwa miaka ile uliyomjalia kumpa duniani. Sante Bwana, kwa sababu haya yote tunaomba tukiamini kwamba Bwana, mikono ya watakatifu iliyonyooshwa mbele ya Lameki, wewe ni Bwana wa baraka, wewe ni Bwana wa baraka. Utambariki aingiapo, utambariki atokapo, utambariki anapokukaribia wewe, kuzungumza na wewe Mungu katika utukufu wako mkuu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba hivyo. Amina.
Basi askofu mkuu ateule anaweza kusimama sasa. Simama, simama sasa. Naomba turudi kwenye viti vyetu. Msaidieni mzee wetu arudi mahali pake. Anaomba na askofu mteule akae kwenye kiti chake ambacho amekaa toka mwanzo. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumwagia mafuta kichwani askofu mteule. Ninaomba kiti changu hiki kihame kikae hapo. Kama kuna vijana wanaweza kutusaidia. Jamani, huu sio uchawi, msiende mkasema alifungwa na kitambaa tena kusudi asiharibu nguo zake. Mmenielewa ndugu zangu eti? Ni rahisi tu. Usiende unasema Sekelwa alikuja akaweka na kakitambaa ka uchawi. Hapana. Huo uchawi utakuwa ni wa kwako, sio wa kwangu. Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema zote na Mungu wa faraja zote, uishie mbinguni huku ukiangalia kwa huruma juu ya kile kinachonyenyekea Unavijua vitu vyote kabla havijakuwepo bado, kwa neno la neema ulianzisha mpango wa kanisa lako. Tangu mwanzo uliwachagua wazao wa Ibrahimu kuwa taifa lako takatifu, ukianzisha utawala wa makuhani na ukuacha patakatifu pako bila wahudumu wa kukutumikia. Tokea kuumbwa kwa ulimwengu umependezwa kupewa sifa na wale uliowachagua. Kwa hiyo sasa mimina juu ya mteule wako huyu Lameck Maguluchini nguvu itokayo kwako kwa njia ya dalili ya mafuta, roho inayotawala uliompatia mwanao mpendwa Yesu Kristo, roho ambaye yeye aliwapa mitume watakatifu ambao walianzisha makanisa kila mahali kuwa hekalu la utukufu wako usiokoma na sifa ya jina lako. Baba, unajua mioyo yetu yote, umemchagua mtumishi wako Lameck kwa kazi ya uaskofu mkuu, aweze kuwa mchungaji wa kundi lako na kuhani mkuu asiye na lawama mbele zako, akikuhudumia mchana na usiku kwa roho wako ambaye hutoa neema ya ukuhani mkuu. Umjalie uwezo wa kusamehe dhambi kama ulivyoamuru kwamba lile mtakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na uweke huduma mbalimbali kama ilivyoagizwa na kufungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume wako. Aweze kukupendeza wewe kwa upole wake na usafi wa moyo, akitoa sadaka ya manukato kwako katika Kristo Yesu mwanao. Katika yeye utukufu na nguvu na heshima ni vyako pamoja na Roho Mtakatifu, sasa na hata milele na milele. Amina. Baba, kwa dalili ya mafuta haya tunamweka mafuta mtumishi wako kama jinsi Daudi alivyowekwa na kupakwa mafuta kwa mfalme wa Israeli, na mitume wako wa zamani pamoja na manabii wote walipakwa mafuta na kumiminiwa mafuta kama dalili ya kukubaliwa na wewe. Ninaomba kwa njia ya mafuta haya ambayo ni dalili ya uwepo wako Roho Mtakatifu katika maisha ya mtumishi wako, tunatamka wazi ya kwamba tumemsimika kuwa askofu mkuu wa makanisa ya kambi ya Waebrania kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aitikie aseme. Hatua ya pili, nitapaka mafuta mikono yake, kwa sababu mikono yake ni mikono itakayotumika kuombea watu wa Mungu, kuwatia moyo watu wa Mungu, kuwafariji watu wa Mungu, ili Mungu aitumie mikono hiyo kwa kazi hii mpya anayompatia kama alivyomtia mafuta Mfalme Daudi na wengine. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba mikono hii tuliyoweka mafuta itumike kwa ajili ya kazi yako njema ya kwako. Kwa mikono hii wagonjwa wataombewa, kwa mikono hii baraka zitatolewa, kwa mikono hii watu watafunguliwa magonjwa yao. Mungu ibariki mikono ya mtumishi wako kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mkuu mteule mkuu sasa, tumesha ni askofu mkuu sasa, sio mteule. Wale mashemasi msaidieni kumuondolea kibaba, maana hatua tunayokwenda kufanya sasa ya mwisho ya kumpatia vifaa vyake vya kazi. Na naomba vifaa vyake vyote vya kazi mvilete hapa mbele. Vifaa vyote vya kazi mvilete hapa mbele tunapomaliza.
Mkuu sana we Mungu unaishi.
Nataka nieleze kidogo jambo hili kwa sababu tumekusanyika hapa watu mbalimbali na ni mapokeo tofauti tofauti, jambo ambalo mimi naliheshimu sana. Na bahati nzuri wale mnaoishi Mwanza mnafahamu mimi nimekuwa mwenyekiti wa umoja wa makanisa katika mji huu kwa miaka 12. Na wanachama wangu walikuwa wa madhehebu yote, Wakatoliki mpaka wa Pentekoste, wataje wote. Lakini tulishirikiana vizuri sana. Rafiki zangu walioko hapo wanaweza kueleza, hatukubaguana, tulisaidiana na tulitiana moyo, tulieleweshana mahali ambapo tunaeleweshana. Ni vizuri kuuliza kitu usichokifahamu. Kuna hizi askofu huyu tutampa kofia, maana yake ni nini?
Biblia inasema nini? Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 na kuendelea. Unaweza kupata muda ukasoma nyumbani wewe mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba naye akawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanatawala juu ya uso wa nchi. Dalili moja wapo ya kuhani na mfalme ni taji. Umeona Malkia Elizabeth amefariki juzi, lakini walikuwa wanaonyesha jinsi ambavyo alifanyiwa, alitawazwa ile coronation yake. Walimpelekea kofia kuonyesha ya kwamba huyu amekuwa ni malkia wetu Elizabeth wa pili katika nchi ya Uingereza. Hili ni vazi la kazi la kuonyesha Maguruchini ni kuhani wa Bwana. Ni vazi kama ilivyo mavazi mengine. Kwa hiyo ukiona kofia kama hii inayovaa, usikimbilie tu kwenye Ukatoliki. Wewe mwenye akili finyu ya kukimbilia Ukatoliki tu. Fikiri vizuri kwamba hii kofia maana yake ni nini. Hii ni kofia ambayo anavaa mtu ambaye ni kuhani na mfalme. Na sisi tuna haki ya ukuhani na ufalme, maana tunamtumikia Bwana mabwana na mfalme wa wafalme. Kwa hiyo ndiyo maana ya kofia. Hapo nimemaliza. Hii pete, kuna wengine wametafsiri vibaya hizi pete. Niliona mzee wa upako alikuwa na pete, wakawa wanamwambia hii ni ya mazingaombwe. Akinyoosha tu mkono hivi watu wanaanguka. Hii sio ya namna hiyo. Ngeukie mwenzio mwambie hii sio ya hivyo.
Hii sio ya hivyo.
Hii pete maana yake ni nini? Hata mimi nina pete hii ya uaskofu, nilipowekwa mikono niliwekewa hii pete. Hii ni ya ndoa yangu ambayo nilipooa mke wangu nilivishwa kanisani. Hii ni pete yangu ambapo nilivishwa nilipofunga ndoa na bwana harusi wa kanisa. Na wasoma Biblia, bwana wa harusi wa kanisa ni nani? Si Biblia wote tunasoma hii nyeusi? Au nyinyi mna Biblia nyingine? Yeye, sisi kanisa ni bibi harusi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu tunapomvika hii pete, maana yake ameshikamanishwa na Kristo mfalme ambaye ni Bwana wa kanisa. Hii ni pete ya kuolewa naye kiroho. Bwana Yesu. Kanisa ni la Yesu. Sisi ni mabibi harusi wake. Ndiyo maana tunamvisha. Na hii pete hata ivua mpaka siku atakapopelekwa, labda asi imani ya Kikristo, lakini ataivaa mpaka siku atakapokwenda kaburini.
Amina.
Hapo nimemaliza. Nimekuja sasa kwenye msalaba hapa. Huu msalaba hapa jamani, mimi sihitaji hata kueleza eti.
Amen.
Msalaba ni dalili ya ukombozi wetu. Ni ishara tu, ni symbolic tu.
Amina.
Maana pia kuna watu wametumia muda mwingi kubishana sana juu ya msalaba. Anavaa msalaba, msalaba kama nani? No, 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 ni matatizo. Huyu anayevaa hana matatizo, ila wewe ndio una matatizo. Kwa sababu huu msalaba ni sawasawa tu na traffic anapokuwa barabarani. Ili umtambue kuwa traffic, si lazima awe na nguo zake. Unaonaje kama mtu amevaa suti tu anakusimamisha anasema hapo hapo? Unaweza upite na au usipite, lakini akivaa crown inamuonyesha ya kwamba huyu ana mamlaka.
Amina.
Kwa hiyo msalaba ni dalili tu ya kile tunachokiamini kwamba kwa njia ya msalaba tulikombolewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nimemaliza. Hii tutamvika, hii inaitwa nini? Stola. Stola. Stola maana yake nini? Tutamweka shingoni. Stola ni dalili ya nira. Mathayo 11:28. Njooni mjifunze kwangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni. Unapofungiwa, unaona ng'ombe kama ukimfungia joki, tunaita majoki, hana mambo yake mwenyewe, anafuata yale ambaye anayemchunga au anayemsaidia, anayemlimisha anataka. Si mnajua hii nani? Nira hii. Kwa hiyo anapowekewa hii stola, maana yake Maguruchini hana mawazo yake mwenyewe, ila mawazo yake yote ni ya yule aliyemuita kazi ambaye ni Bwana Yesu. Na atapita katika njia ambayo ataelekezwa na Bwana Yesu. Hawezi kwenda kushoto wala kulia kwa anavyotaka mwenyewe, lakini atapita katika njia ya yule aliyemuita. Ndiyo maana ya hata mimi ninayo hii hapa, ndiyo maana yake. Ni vizuri wakati mwingine kujipatia ufahamu kuliko kuwa unatafsiri maneno yasiyo na maana. Inakuja hii fimbo. Hii fimbo ni rahisi sana. Hii ni fimbo ya mchungaji na tunaikopa kutoka kwa Musa. Musa alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, silaha pekee aliyokuwa nayo ni nini? Na alipasua bahari ya Shamu kwa njia ya nini? Na hata alipomkosea Mungu, alipopiga ule mwamba, aliupiga kwa fimbo yake. Kwa hiyo hii fimbo inaonyesha kwamba Maguruchini ni mchungaji wa kundi la Bwana. Wala haina maana nyingine yoyote. Haina maana ya ukubwa, ufahari au nini, lakini ni dalili ya utumishi kama kifaa chake cha kazi. Nadhani mmenielewa watu wa Mungu eti.
Sasa nitapita hapo nimvike hivi vitu mbele yenu, kila mmoja akiona, na baada ya hapo tutamkaribisha sasa kukaa kwenye kiti chake hapa. Haya, tunakuvika pete hii, ni harusi yako mtakatifu. Amen. Tunavika msalaba huu kama dalili ya ukombozi wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tunakuvika skafu hii ikionyesha ya kwamba wewe hauna lolote la kwako. Yote utakayoyasema, yote utakayoyaomba, yote utakayoelekeza utayatoa kwa yeye aliyekuita. Hauwezi kwenda kushoto wala kulia, utafuata anachokuelekeza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tunaweka chapeo ya ulinzi na wokovu, e Bwana, katika kichwa cha Askofu Lameki ambaye ni askari wako, ili uso wake utakaopambwa nayo na kukipa kichwa chake silaha kuwa kama mapembe ya maagano mawili yatakayoonekana kuwa vitisho kwa maadui wa ile kweli ya Injili, ili kwamba aweze kuwa adui yao mwenye nguvu kwa ajili ya neema yako Mwenyezi Mungu, ambaye neno lako lilisababisha uso wa Musa kung'aa kwa kuangaziwa na pembe zilivyokuwa ziking'aa kwa uzuri wa kweli yako, na ulivyoamuru taji kuwekwa juu ya kichwa cha Haruni kuhani wako mkuu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndio kifaa chake cha kazi. Huu ndio upanga wa Roho atakaotumia katika kazi yake, na kukabidhi ikusaidie katika kazi ya Mungu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na mwisho kabisa ninampa fimbo hii ambayo kwa fimbo hii atawachunga watu wa Mungu. Fimbo ya uwezo ambayo Yesu Kristo Bwana aliyoituma kutoka Sayuni iweze kutawala juu ya maadui wako, akulishe wewe mwenyewe na kupitia kwako waongoze wale wote utakaowalisha. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa makanisa ya Charismatic Episcopal Church of Tanzania, ninawaletea kwenu Askofu Mkuu Lameki Kasumba Maguluchini, askofu wa makanisa ya Kambi ya Waebrania.
Makofi mengi, makofi mengi. Safi kabisa. Sijasikia makofi na vigelegele, kila vigelegele tena.
Magoti hapa. Bwana Yesu, nakushukuru sana. Wewe ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, ni Mungu mkuu usiyebadilika. Umetupa wakina mama kuwa wasaidizi wetu na umetoa katika mbavu zetu miili yao, waishi, watusaidie, watutie moyo katika kazi ya utumishi tulionayo. Tunamweka katika mikono yako mama huyu, awe msaada mkubwa kwa Askofu Mkuu Lameki katika maisha ya kifamilia, maisha ya kuliongoza kanisa lako. Mfanye kuwa na moyo mkuu kuwakumbatia watoto wote wa kiroho ambao Mungu ataweka katika mikono yao. Umpe moyo mpana akikumbatia familia yake ya kimwili, lakini akumbatie na watoto wake wa kiroho. Awapatie chakula, awafariji, awaombee, atatue ndoa za kina mama ambazo wana maumivu makubwa, na umpe hekima na busara kama ya Selemani pia. Tunaomba hivi ni kwa njia ya jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Au cheti cha kusimikwa kwake mikono kuwa askofu. Na hiki cheti kina siri yangu.
Na kitakuwa na sahihi yangu. Kanisa la CC limesajiliwa katika nchi hii kihalali kabisa. Mimi ni askofu halali bila maswali. Ukiwa na swali na cheti hiki usimsumbue huyu baba, nifuate mimi ofisini kwangu, nitakupa maneno yote ya maswali yako. Amen. Lakini hiki ni cheti halali ambacho kinatambuliwa na nchi yetu ya Tanzania kama kimetolewa na kanisa halali lililosajiliwa kihalali lenye viongozi halali wazalendo wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi baada ya haya wote sasa tutakaa na itakuwa ni zamu yake. Naomba mletee kama ni platform hapa, ni zamu yake ya kuzungumza na makutano haya sasa. Bwana wabariki sana.
Binafsi nina neno la shukrani kwa Mungu. Mungu ambaye kama historia mlivyosikia, ni kwa neema yake aliachilia neema nizaliwe, na ndiye aliyeachilia neema niifikie siku ya leo. Jina lake libarikiwe sana. Ninamshukuru kwa kunichagua nimtumikie, na nitamtumikia. Ninamshukuru Bishop Dr. Sekelwa kwa kukubali kuja kufanya huduma hii ya kuniweka wakfu kwa ajili ya kazi hii ngumu ya uaskofu. Pia niseme Baba Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Vile vile niwashukuru watu wote. Siwezi kuwataja kwa majina yenu. Tambua tu kwamba ninashukuru kwa wewe kuwepo, kuitika wito, kuhudhuria mahali hapa katika tukio hili. Shughuli ni watu. Bila kufika kwako shughuli isingekamilika. Kwa kufika kwako umefanikisha shughuli hii. Mungu akubariki pia. Wageni wote kutoka serikali, kutoka makanisa, viongozi wa madhehebu, wazazi, jamaa, marafiki, walimu, wanafunzi wenzangu, Mungu awabariki sana nyote. Waebrania wenzangu, mbarikiwe na Bwana. Ninawashukuru na wale wote ambao wameifanya siku ya leo iwe kama hivi ilivyo. Ili shughuli iwe hivi, kuna watu wamejitoa kwa maombi, kwa fedha, kwa mali zao. Mungu awabariki sana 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 sana. Na mwisho kabisa nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini kanisa la Kambi ya Waebrania na kuona tunafaa kupatiwa usajili na kupewa usajili. Mungu ambariki pia. Niishie hapo kwa leo. Niombe ushirikiano, niombe maombi, tutafika mbali. Amina.
Kwenye ibada hii ninajua ya kwamba tuko maaskofu wengi katika, lakini nataka nimshukuru sana yeye binafsi baada ya kunifikia ofisini kwangu na kuniomba nifanye kazi hii, tukazungumza tukakubaliana. Kama nilivyosema mwanzo, moyo wangu ukawa na amani, lakini najua kwamba hayakuwa maamuzi yake peke yake. Lazima kutoka kuna baraza lilikaa, wakajadiliana, wakachambua, labda mwisho wakaona ni vyema kwamba waniombe nije nifanye kazi. Na washukuruni sana. Asanteni kanisa hili la Kambi ya Waebrania. Asante sana kwa Askofu Mkuu Maguru, na asanteni sana kwa moyo na urafiki. Niwaahidi neno moja, mimi huwa sirudi nyuma. Yaliyopita yamepita. Sasa tunasonga mbele. Mimi ni baba yenu wa kiroho. Na nitakuja hapa. Hapa sijahubiri, nitakuja humo siku moja nije niwahubirie hapa, ili kusudi tuje tutiane moyo, maana mwisho wa siku hakuna mtu anayepata sifa. Anayepata sifa ni Mwokozi wetu. Sisi wote ni watumishi tu. Kaeni kwa amani ya Mungu, mpendeni Mungu, mtegemezeni mchungaji wenu, na fanyeni mambo yote kwa ushirikiano, na Mungu atawapeni haja za mioyo yenu. Na la mwisho nishukuru sana wasaidizi wangu ambao wamekuja pamoja na mimi.
Najua muda labda kutambulisha bado. Huyu ni mchungaji Gadrod Deuli ambaye amemlea askofu mkuu mteule katika miaka yote 6 ambayo amekaa pamoja na sisi, na huyu ndiye amempokea, amemtia moyo. Ni sehemu ya familia ya huyu baba. Labda akipata nafasi atazungumza. Na kulia kwangu hapa ni Dr. Magopi. Sisi tuna chuo kanisa letu lina chuo pia kinaitwa Tumi Theological Seminary. Huyu ni mmoja wa walimu wetu. Bahati nzuri baadhi ya watu wenu hao walikuja jana, tulikutana kwenye chuo chetu, walikiona. Kwa hiyo ni mmoja wa walimu. Lakini pia nimekuja na wazee wangu wa kanisa wawili, walisema wanisindikize baada ya kumaliza ibada. Anaitwa Bernard na mwingine anaitwa Pastori. Bwana asifiwe sana.
Taratibu zingine ni muinue tu naibu katibu mkuu wa HCCFAN kambi ya Ibrania apite kwa ajili ya utambulisho, na baada ya utambulisho